Tulipokea milioni 32 kwa ajili ya ukarabati wa kituo chetu na ukarabati huo unaendelea kufanyika. Sisi kama halmashauri ya MANISPAA ya Shinyanga kusapoti jambo hili la serikali, tulianza kwa kutoa jengo. Jengo letu halikuwa zuri sana, lilihitaji ukarabati. Kwa hiyo tukatoa jengo, lakini pia tumetoa milioni 25 ambazo kati yake mpaka sasa tumeshatumia milioni 24. Kwa hiyo ukijumlisha zile milioni 32 ambazo zilitolewa na serikali, lakini pamoja na hii milioni 25, tunapata jumla ya milioni 57 ambazo zimeshatumika katika ukarabati huo. Lakini sambamba na hilo, tumeshafanya mafunzo kwa wadau mbalimbali kupitia division ya viwanda, biashara, viwanda na uwekezaji. Wameshafanya mafunzo pamoja na wadau na tumeona impact baada ya kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya biashara, masuala ya ukusanyaji wa mapato yamekuwa ni rahisi sana. Programu hii ya Mkurabita kwetu tunaiona ina manufaa makubwa sana. Kwanza ili swala tu la urasimishaji na kuendeleza wafanyabiashara wetu, na wao wamefurahia.
Na Mkurabita wamekuwa wakileta taarifa nyingi kwetu, tunazipitia, lakini pia sio wanatuletea taarifa, lakini sisi tunawapatia fedha, wanatuletea taarifa, lakini sasa uhalisia huku hatujui wanachokifanya. Tukasema basi tupite tujiridhishe kwa ujumla wake, kile wanachotuandikia kwenye makaratasi na tukienda site uhalisia unaendana. Ndio maana ya kuja hapa Shinyanga. Kwa hiyo kwa ujumla wake nasema kwamba Shinyanga nawapongeza. Nimefika hapa toka juzi, kuna shughuli zingine kuna nazifanya, lakini leo specific kwa ajili ya Mkurabita tumeanza ratiba vizuri pale ofisini, nimeeleza kidogo, lakini nikasema sasa nije site kuona kinachofanyika. Kwa ujumla jengo hili nilipofika mimi nitoe pongezi kwa kweli, liko vizuri. Kwa kweli mimi niwashukuru sana, mmefanya kazi nzuri kwa kweli. Kwa ujumla wake, hongereni sana kwa kweli. Lakini pia nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa makundi maalum. Lakini hilo neno la shukrani linajumuisha mambo yote, kwa maana ya kwamba kweli mnashirikiana kwa ujumla wake. Na hili jengo kukamilika kwake, na imani kabisa litawafanya sasa mshirikiane zaidi katika makundi yote kwa ujumla wake.
Tunaipongeza serikali kuitambua wafanyabiashara wadogo wadogo na hata kujenga majengo na kuwakumbuka kuwapa ofisi. Mipango hii tunaomba iwe endelevu, sio kwa Shinyanga tu, hata kwa sehemu nyingine.
Sisi bodaboda kwa sasa kusema kweli tunafanya shughuli zetu vizuri tu, tunafanya shughuli zetu kwa amani, lakini tatizo letu, changamoto yetu moja kubwa tu ni ya uwezesho, uwezo wa kumilikishwa, kuwezeshwa kumiliki vyombo vyetu. Naamini baada ya hiki kituo kuwepo, naamini kabisa hili swala na lenyewe litakuwa limepata ufumbuzi, kwa sababu kutakuwa na wadau wa kila sekta watakuwepo hapa.
Tunaishukuru serikali kwa kuanzisha hivi vituo jumuishi na Shinyanga kuwa na hiki kituo. Kwa mkoa wetu tulikuwa tumeshapata kituo kama hiki kwa upande wa Kahama, SIDO tuko pale na tunafanya vizuri. Vinapofanyika vitu kama hivi, tunaendelea kusogezewa mazingira ya kuweza kusogeza huduma zetu kuwafikia watu wengi kwa ukaribu na kwa uharaka. Kwa sababu tunapokuwa na kituo jumuishi, maana yake ni sehemu ambapo mjasiriamali anapokuwa amefika anapata huduma zote kutoka katika taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi kwa kushabiana.
Elimu ndio kitu cha msingi zaidi, kwamba mtu anapokuwa ameanzisha biashara, wengi hao wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuwa hawajui mipango mizuri ya biashara zao, nidhamu ya fedha, matunzo ya fedha zao, lakini pia ni mikakati gani wanaweza kuifanya kukuza masoko yao. Kwa hiyo sisi tupo tayari kuhakikisha kwamba tunatoa hizo elimu, kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo jinsi ya kujua masoko, usafi wa biashara zao na jinsi ya kutengeneza mazingira mazuri ya biashara ili iweze kuwa na tija vizuri zaidi.